Dozen Selection.
Twende. The Comedian Daniel aka Danzo, karibu sana. Hii hapa ni Get to Know ya Dozen Selection kutokea hapa Shamo Tower floor namba 2 fulani hivi ka upepo mwanana, wakati huu unaendelea kupata story. Oya, sikiliza mwanangu. Ni bia kiasi gani unaweza ukazinywa kwa siku moja? Ama ukipiga hesabu kwenye zile bia ambazo unakunywa kwa siku moja, kwa wiki wewe unamaliza bia ngapi? Okay, hebu tuende kwenye hesabu ya mwaka mzima, unaweza kuwa unatumia bia kiasi gani ama umekunywa bia ngapi kwa mwaka mzima? Umewahi kuliwaza hili? Unajua kwa nini nakuuliza hivyo? Nakuuliza hivyo kwa sababu taasisi ya moyo ya JKT, yani ya Jakaya Mrisho Kikwete ya Muhimbili pale bwana, imetoa taarifa nzuri kidogo kwa wanywaji pombe. Unaona bwana, kumbe bwana ukinywa bia tatu, at least bia tatu kwa siku, kuna uwezekano mzuri kabisa wa kuwa unajikinga na magonjwa yanayotokana na matatizo ya moyo. Umeona bwana, na hii hapa imetolewa na taasisi ya moyo ya JKT ambayo ni JKCI, ambayo imeshauri jamii kufanya mazoezi, kupunguza vyakula vya sukari, wanga na kusisitiza kwa wanywaji wa bia kunywa angalau bia tatu kwa siku ili kupunguza kujikinga na ugonjwa wa moyo. Umeona bwana, mkurugenzi wa taasisi hiyo hapo ambayo ni Peter Kisenge amesema hayo leo Jumatatu. Yaani amesemwa leo pia haya hapa Jumatatu katika maonyesho ya bidhaa ya kimataifa ya Sabasaba. Amesema kuna ongezeko la ugonjwa wa moyo nchini na asilimia kubwa ya wanaolazwa hospitali ni wagonjwa wa moyo na shinikizo la damu. Amesema Kisenge pia na kushauri jamii kuzingatia suala la ubora hasa za mboga za majani na matunda na kupunguza vyakula vya wanga na sukari. Lakini pia alisema unywaji wa bia angalau bia tatu kwa siku inapendeza zaidi. So wewe mshikaji wangu, bia ngapi unaweza ukazinywa kwa siku? Ah, Pedina kama nakuona hivi masuala. I'm sorry guys. Oya, bia tatu kila siku. Make sure moyo unakaa vizuri. Anyways, mimi ni Danzo, nitahakikisha kwamba unaendelea kupata more updates kupitia hapa hapa Dozen Selection. So make sure una subscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kukaa sawa kabisa. Behind the camera anafahamika kama Pidi, mnywa pombe tatu kwa siku.
Dozen Selection.